Naam, habari za asubuhi ewe shabiki wa soka. Leo ni Juni 30 na ni siku ya 181 ya mwaka, lakini pia ni siku ya mwisho kwa mwezi wa sita. Ni matamanio yangu ufahamu matukio ya kihistoria ya kimichezo yaliyotokea tarehe kama leo miaka iliyopita. Niazime macho yako na masikio nipate kujuza kwa undani mambo haya. Mnamo mwaka 1996 ulichezwa mchezo wa fainali ya Euro katika dimba la Wembley jijini London pale Uingereza. Mchezo huu uliokutanisha wababe Germany ambao walikuwa wamewatoa wenyeji Uingereza katika nusu fainali na Czech Republic waliokuwa wamewatoa Ufaransa katika hatua ya nusu fainali. Haya yalikuwa ni mashindano ya kwanza kwa Czech tangu kuvunjika kwa taifa la Czechoslovakia miaka mitatu kabla ya michuano hiyo. Timu hizi zilianza michuano hii zikiwa katika kundi moja, yaani Group C, na Germany waliochapa Czech Republic 2-0 katika mechi ya hatua ya makundi. Pia mnamo mwaka 1976 timu hizi ziliwahi kukutana katika fainali ya Euro ambapo Czechoslovakia waliwachapa West Germany kwa mikwaju ya penalty. Safari hii Ujerumani walipindua meza kibabe wakisawazisha dakika ya 73 baada ya kuruhusu bao dakika ya 59 na wakapata bao la ushindi katika dakika ya 95 ya mchezo. Shukrani zimwendee Patrick Berger. Hii ilikuwa ni kombe la kwanza kuchukuliwa na Ujerumani iliyoungana baada ya nchi hiyo kujigawa mwaka 1949 na kuwa na upande wa mashariki na upande wa magharibi. Muungano wao ulifanyika mnamo Oktoba 1 mwaka 1990. Naam, kufuzu kushiriki kucheza michuano ya Ulaya limekuwa ni jambo la kujivunia sana kwa wachezaji na mashabiki wa vilabu mbalimbali pale nchini Uingereza. Na tarehe kama ya leo, Fulham baada ya kufuzu kucheza michuano ya Europa League walicheza mchezo wao wa kwanza wa michuano hiyo katika dimba la Craven Cottage dhidi ya Lunavic. Fulham waliibuka na ushindi wa bao 3-0 siku hiyo.